Jana klabu ya Yanga ilimtambulisha kocha wake mpya Roman Folz, raia wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 35, akichukua nafasi ya Miloud Hamdi ambaye ametimkia zake nchini Misri. Na kocha huyo baada ya kutambulishwa tayari amezungumza na kutoa kauli yake ya kwanza kwa mashabiki wa Yanga na mwelekeo wake wa msimu ujao wa mwaka 2025-26 akiongoza Yanga katika mashindano mbalimbali. DM Contents tumekuletea mazungumzo hayo ya kocha huyo na kituo cha runinga cha Yanga akitoa mwelekeo wake, na hapa ndicho anachokisema.
I'm Roman Folz. I'm the new head coach of Young African Sports Club.
Mimi ni Roman Folz, ni kocha mkuu wa Yanga. Nina furaha na heshima kujiunga na klabu kama Yanga. Kuna mambo mengi yaliyochangia katika uamuzi wangu na kunivutia kujiunga na klabu hii. Ikiwa nitalazimika kuchagua moja au nyingine, ni hadhi ya klabu, historia ya klabu na yote kama hayo. Pia msukumo mkubwa kutoka kwa mashabiki na mengine yote yanayozunguka klabu. Na naamini kwamba mvuto na hamasa kama hiyo inamvutia kocha yeyote na ndiyo kilichonifanya nichukue uamuzi huo. Bila shaka tunatafuta kupata matokeo bora zaidi, ambalo ni jambo la kawaida sana kusema kwa klabu kubwa kama hii. Lakini pia ningependa kusisitiza kwamba tunataka kutoa burudani kwa mashabiki wetu na tunataka kuhakikisha wanapenda wanachokiona. Najua watakuja kutuunga mkono kwa wingi katika michezo yetu. Pia naamini angalau tunachoweza kufanya ni kuhakikisha wana furaha na kujivunia. Kocha huyo kijana alipoulizwa falsafa ipi inaifaa Yanga alijibu hivi:
I believe Yanga, being a big club and a big team, has to play like a big team in every single game.
Naamini Yanga ikiwa klabu kubwa na timu kubwa lazima icheze kama timu kubwa kwenye kila mchezo. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kushinda na kuna njia nyingi za kukabiliana na mchezo. Kuna mambo mengi ya kiufundi unaweza kuyaingiza kuhakikisha unapata matokeo bora, lakini nikijua muktadha tulionao na nikijua falsafa yangu ambayo iko zaidi katika kucheza soka la kuvutia, kujaribu kutawala tukiwa na mpira na bila mpira, kujaribu kulazimisha mpinzani kile tunachotaka kufanya, naamini ni mchanganyiko bora zaidi. Falsafa yangu inalingana na matarajio yaliyopo hapa na naamini hiyo ndiyo tutakayojaribu kufanya. Kwa mfano, unaweza kufika mahali ukiwa na falsafa ambayo huenda sio sahihi na mazingira uliyomo. Nitasema falsafa yangu inafaa sana na pale nilipo kwa sasa. Kwa hiyo, ikiwa mchanganyiko ni mzuri kwa kila mtu, naamini kila mtu atafurahia.
And I believe that's going to be what we're going to try to do.
Hata hivyo, kuhusu ubora na benchi la ufundi lililopo Yanga litakavyorahisisha kazi yake, kocha Roman Folz pia alieleza.
You might come somewhere with a philosophy that might not be adapted to the environment that you're in. At contrario, I would say my philosophy is very much adapted to where I am at the moment.
Unakutana na aina zote za wachezaji katika timu zote ambazo nimepata nafasi ya kuongoza. Unakutana na aina tofauti za wachezaji, viwango tofauti, haiba. Unapopata mchezaji mwenye ubora mkubwa au kundi la wachezaji wenye ubora mkubwa, binafsi naamini inarahisisha maisha yako kwa sababu unaingia kwenye mchakato wa haraka zaidi wa kutekeleza mbinu za uwanjani na bila mpira. Uelewa wao wa mchezo kwa kawaida ni bora zaidi. Kwa hiyo nitasema unaokoa muda wa kuwa na ubora huo wa wachezaji. Hata hivyo, ninaamini ni wajibu wa kocha kuweza kusimamia aina yoyote ya mchezaji na kupata bora kutoka kwa kila mchezaji uliye naye. Kwa hiyo, kwa jibu fupi la swali hili ni kwamba nina furaha na wachezaji waliopo kwenye kikosi changu kwa sasa. Kutakuwa na matarajio makubwa kwao sawa na yatakayokuwepo kwangu, na kwa pamoja tutafanyia kila tuwezalo kufikia malengo tuliyojiwekea.
And all together we're going to do our best to match the objective that we have.
Akizungumzia maoni yake kuhusu kukua kwa Yanga na mafanikio yake katika misimu mitano ya hivi karibuni, kocha huyo raia wa Ufaransa alieleza hivi:
Growth has been visible over the past few years.
Ukuaji umeonekana wazi kwa miaka michache iliyopita. Kumekuwa na changamoto hapa na pale kwenye misimu fulani, lakini bila shaka klabu inasonga mbele, klabu inakuwa kubwa zaidi. Maoni yangu kuhusu hilo ni vizuri daima kujua kilichofanyika zamani na kutafakari kilichofanyika, lakini mtazamo wangu ni kuhusu siku zijazo. Kwa hiyo nataka kufanya vizuri zaidi. Tumekuwa tukifanya vizuri, nami nataka kufanya bora zaidi. Bila shaka unapokutana na mafanikio ni rahisi kusema mafanikio tayari yapo. Inaweza kuwa vigumu kufanya bora zaidi, lakini daima kuna nafasi ya kuboresha. Kwa Kwa hiyo pamoja na mafanikio kwenye baadhi ya mashindano hivi karibuni, pia kulikuwa na changamoto kwenye mashindano mengine. Lengo langu ni kuhakikisha tunafanya bora zaidi kila mwaka kuanzia mwaka huu.
My goal is to make sure that we do better each and every year, starting this year.
Hata hivyo, kocha huyo alikuwa na maneno na kauli kuhusu mashabiki wa Yanga.
We'll tell them a couple of things.
Nitawaambia mambo machache. Kwanza kabisa nataka kuhakikisha kwamba wanajua uamuzi wangu pia ulitokana na wao. Nimekuja hapa kwa sababu ya msukumo mkubwa wa mashabiki, kwa sababu ya kile ninachowajua mashabiki wa Yanga na walikuwa sehemu kubwa ya uamuzi wangu. Jambo la pili nataka kuambia ni kwamba msimu utakuwa mrefu, tuna mashindano mengi ya kucheza, tuna mechi nyingi za kushinda na tunahitaji msaada wao wa kuanzia leo hadi mwisho wa msimu, na kila ushindi utakapopatikana si ushindi wa kwangu peke yangu, ni ushindi wao na tutashirikiana nao. Na nina matumaini kuwa tutaweza kuwapa nyakati bora na kumbukumbu nzuri za kudumu, na ninatazamia kuonana nao siku za usoni.
And I'm looking forward to see them very quickly. Daima mbele, nyuma mwiko.
Huyo ni kocha Roman Folz, kocha mpya wa Yanga, akitamba na kutoa maneno ya kuashiria matumaini makubwa ya kuendeleza ubabe wa klabu ya Yanga katika mashindano ya ndani ya nchi na pia kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika. Hii ni DM Contents.